Kama ulikuwa unafuatilia muziki wa Nigeria since way back, naamini utakuwa ulikuwa ukimjua Skales since then, ambapo alikuwa akihit na kazi kama Shake Body, Body Language, Lela, Tempo na zingine. Huyu jamaa na lebo yake inaitwa OHK ambayo anaiona mwenyewe tangu mwaka 2014 ajitoe kwenye lebo ya EME ya Bank W ambayo ilidumu kwa miaka 5 tangu mwaka 2009. Since then akawa anaupusha muziki wake kupitia lebo yake mwenyewe, and licha kufanya vizuri, lakini Watanzania waliweza kumtilia maanani zaidi baada ya kuwa na ushikaji na Harmonize na hata kushirikiana kwenye kazi kama Fire West, Sis Maria, Oliver Twist, Oyoyo na Rumba. Na baada ya hapo mwaka jana akatangazwa na Konde Gang kuwa yuko sign kwa kusimamia kazi zake zote za kimuziki kwa huko East Africa. Hiyo ni peji nyingine. And kwa sasa timu nzima ya Konde Gang ipo nchini Nigeria, huku mwenyeji wao akiwa ni Skales mwenyewe, na ameonekana pia kwenye sessions tofauti tofauti, studio na hata kwenye location, so ni kazi kazi. Skales kupitia kwenye lebo yake ya OHK ameweza kumtangaza leo msanii wake wa kwanza aitwaye Jody, ambaye na yeye pia ni singer na tayari ameshaachia kazi yake ya kwanza inaitwa Nonstop, na familia ya muziki kwa Skales inazidi kukua kupitia lebo yake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.